Simame kwa sababu ndani nafikiri tuko aina mbili, yani aina kama tatu za dini. Kila mtu ana dini yake. Tukisema tutoe kila fursa kila dini, tutachukua muda mrefu. Kwa hiyo kila mtu awe kimya, tunatoa dakika moja kwa niaba ya kufanya maombi. Tusimame wote. Nashukuru. Hatutendi. Nafikiri kila mtu amgeukie mwenzake amjulie hali. Mungu akifanya nzuri sana. Nitamruhusu Bwana Magogo asimame. Huu sasa ni kidogo wa kikao chetu. Lakini simame.
Habari za saizi, poleni na majukumu.
Naomba utulivu kidogo, utulivu.
Kutokana kila mtu ana imani yake kama alivyotangulia kusema mwenyekiti, na mimi nachelea kutoa salamu kwa kuwa kila mtu ana imani yake ambayo anaiamini. Itoshe kusema, nikisema KWASHEMSHI basi tuseme nguvu moja. KWASHEMSHI, KWASHEMSHI, kwa hakika tunaweza. Niende kwenye mada moja kwa moja, au kwa sababu iliyotukutanisha moja kwa moja. Nilikuwa na imani ya kuwa watu watakuwa ni wengi sana sana sana, lakini mwitikio uliokuwepo unatosha kutekeleza jambo letu, kwa maana sisi tuliokuwepo pia tunaweza. Kwa nini niseme kwamba hatuwezi? Sisi tunaweza, na ninasema tunaweza kwa sababu wewe umeshaweza kutoka huko ulikotoka mpaka kuja kufika hapa. Dhumuni la kukutana eneo hili au kwenye mkutano huu, tunarudisha historia nyuma. Sisi sote hakuna ambaye alikuwa hana chama, hakuna ambaye alikuwa hana kikundi. Tulikuwa tuna vikundi, wengi wao tulikuwa tukichangia kwa mwezi shilingi 10,000, wengine shilingi 5,000, wengine mpaka 20,000 kwa mwezi. Lengo la vikundi vile ilikuwa tuweze kusaidiana. Waliobahatika kusaidiwa na vile vikundi wamesaidiwa, waliobahatika kunufaika wamenufaika, na wasiokubahatika kunufaika basi hawajanufaika. Sasa dhumuni letu ni kwamba misiba ambayo ilitokea nyuma ni misiba karibuni mitano au sita iliyokuwa tukifanyia tathmini kila kwenye msiba tunapofika. Sintoweza kuwataja waliofariki au ndugu ya wafiwa kwa maana ya kuzingatia utu wa mtu, lakini kumbukumbu inajieleza. Baadhi ya misiba hiyo unakuta mtu yuko ndani ya chama lakini anapatwa na msiba wa ndugu yake, kuusafirisha kwenda nyumbani inakuwa ni shida. Mchango unaotoka pale ni mdogo mpaka inachukuliwa gari aina ya Costa. Mimi mwenyewe nikiwa ni shahidi, naweza nikazungumzia msiba mmoja tu wa ndugu yangu ambaye ni kiongozi mwenzetu kama mwenyekiti, ambaye ndio mwenyekiti wetu mkuu. Huyu mliomuona ni makamu. Babake aliletwa kutoka nyumbani, alifariki hapa mjini tukiwa tuko ndani ya chama kile. Ilichangwa pesa ndani ya chama na iliyopatikana ilipatikana ya kuchukua gari aina ya Costa. Watu waliokuwa wanatakiwa kwenda ni wengi zaidi, kwa hiyo haijatosha ile Costa, walienda watu wachache, wengi walibaki. Kwa hiyo pale ndio ilibidi tuanze kufanya tathmini. Baada ya misiba ile ilipokuwa inaongozana, ilifikia stage kuna kijana wa KWASHEMSHI alifiwa na mwanamke hapa mjini na mkewe. Pesa ya kumsafirisha ikawa hakuna, ilibidi liuzwe shamba kijijini, ndio mwili uchukuliwe hapa uende ukalipiwe KWASHEMSHI. Mwingine ni uliotokea Arusha. Watu wa Dar es Salaam ni mashahidi, tulipigiwa simu kuweza kusaidia msiba ambao ulitokea Arusha juzi juzi. Wa kuwasaidia hakuna, naye ilibidi Familia yenyewe ndio ibebe hilo jukumu la kulipa ule mwili wa marehemu, la kulipia usafiri. Kwa maana hiyo sasa ndio vijana wakaja na swala hili moja. Baada ya kuchangia michango mingi na mtu usinufaike, na baada ya kupata adha sana, maumivu unayapata wewe mfiwa, na unakuta sehemu ile unaenda kwenye msiba, kwenye eneo la tukio, mtu anatoa fedha, anajua kabisa kwamba huyu anasafirishwa kwenda nyumbani, lakini anatoa shilingi 2000. Watu tukawa tunaendelea kufanya tathmini. Baada ya hapo ilibidi tuje na majaribio. Tathmini tuliyotoa pale na nini tuje nacho, ilikuwa tutengeneze kitu cha kusema kwamba linapotokea basi hapo hapo ndio pesa yako tunahitaji. Tukasema hii kweli tutaweza? Hapana, haiwezekani. Tutaweza. Tukasema twende kwenye majaribio kwanza kabla ya kuingia moja kwa moja, tujaribu kwamba bana, pesa yako tunapoihitaji ndio ifanye kazi na wewe mwenyewe unaiona. Msiba wa kwanza ambao tulifanya majaribio ilikuwa ni msiba huyu, naweza nikamtaja kwa sababu ni kiongozi naye, msiba wa mjomba wake Rajabu Awazi. Unaweza ukasimama kidogo watu wakakuona. Msiba wa mjomba wake Rajabu Awazi ndio jaribio la kwanza pale tulilifanya kwa mchango usiopungua shilingi 5,000 au 10,000. Ukweli tulibahatika, tulipata takriban shilingi 1,360,000. Baada ya kupata fedha ile, tulichokifanya kwanza tuliangalia nani mwenye usafiri wa karibu ambaye sisi tunamudu. Tukagundua ni Bwana Idi. Ongea na Bwana Idi, alitaka fedha takriban 850,000 au 750,000. Lakini baada ya kujua kwamba huyu tunamudu, ilibidi tumbembeleze kwa kuwa ni mtu wa nyumbani, akatukubalia kutupeleka kwa shilingi 700,000. Tukanunua na mchele kilo 130 na mafuta na vinginevyo. Fedha ile ikawa imeishia pale na kila mwanachama aliona. Tukasema bado.